Ratiba zote unazo wewe. Sikustahili leo kuwepo kusimama mahali hapa, lakini umenistahilisha. Kwa maana ratiba zetu hazikuwa hivyo, lakini ratiba yako ndio itakayoheshimiwa milele. Asante kwa ajili ya mambo uliyofanya wiki hii, na asante kwa sababu utakayofanya wiki ijayo. Nipe neema ya kuzungumza na wanao, nipe mioyo yao, na wao wape moyo wangu, ili waweze kujua shauku yangu. Amen. Hebu chukua kiti chako tuzungumze. Neno langu lipo kwenye kile litakalotuongoza leo, ni kitabu kile cha Ibrania mlango ule wa 11 mstari ni ule wa 13.
Ibrania 11 mstari wa 13, Biblia inasema hawa wote wakafa katika imani,
Hawa wote wakafa katika imani.
wasijapozipokea. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi,
Wasijazipokea zile ahadi,
bali wakaziona kutokea mbali na kuzishangilia,
wakaziona kutoka mbali na kuzishangilia.
na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, tunaziona kwa mbali lakini hatujaziona. Tunaziona kwa mbali ahadi, tunaziona kwa mbali nabii, tunaziona kwa mbali lakini hatujaziona. Nilipokuwa nikifikiria huu mstari nikawaza siku moja tulikuwa na Teddy hapa, akashuti. Aliposhuti akasema mwezi ujao tutakuwa nayo, tunaiona kwa mbali. Nikawaza watu wengine waliosema tunahitaji kufungua maduka makubwa, lakini miaka inaenda, japo tuko katika imani, japo tunanena kwa lugha, tunaiona kwa mbali. Nikawaza wengine waliosema tutarudi shule kwenda kusoma, miaka inaenda, umri unaenda, tunaziona kwa mbali. Kuna kitu nataka tukitazame hapa. Haiwezekani Mungu atuahidi, haiwezekani Mungu aseme na kanisa, haiwezekani Mungu azungumze na sisi, amlete mtu kutoka mbali kwamba kuna kitu kitatendeka alafu hakitendeki. Maanake kuna vizuizi kwenye maisha yetu. Kila jambo lina kizuizi. Kila unapotaka kwenda kuna kizuizi. Na ndio maana wakati mwingine kuna vizuizi vingine inawezekana ukajilaumu, lakini vina kusudi la Mungu, na kuna vizuizi vingine ni adui. Kuna vingine unaweza kufikiri ni Mungu, kumbe ni adui, na kuna vingine sio adui, ni Mungu. Kwa sababu Mungu hapendi mtu wake apotee. Ndio maana tumekaa tunazisubiria, hatujaziona. Jambo la kwanza nililotazama kwenye maisha yetu, niligundua kwamba kuna roho inayoharibu kila tunachotaka kukifanya. Ndugu zangu, wana wa Mungu, hakuna mtu asiye na mipango ya maendeleo. Hakuna mtu asiyekuwa na mipango ya mafanikio. Hakuna mtu asiye na mipango ya kuwa na kazi. Hakuna mtu asiyekuwa na mipango ya kuwa na biashara kubwa. Hakuna mtu asiyekuwa na mipango ya kuoa au kuolewa. Lakini adui amesimama katikati ya mipango yetu. Kitabu kile cha Hosea 7:9, 7:8 na 9.
Efraimu ajichanganya na mataifa.
Efraimu ajichanganya na mataifa.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Kuna vitu hapo nataka tukitazame. Cha kwanza ni kujichanganya, cha pili ni kutokugeuzwa. Kuna mtu akiamua lake hakubali kugeuzwa, hata kama ni Mungu Kwanza lazima ujue ya kwamba Mungu hapendi mwanadamu apotee. Kwa hiyo anasema Ephraim ni mkate usiogeuzwa. Ephraim amejichanganya. Kuna vitu ambavyo vinasababisha hatuzioni ahadi zetu kwa sababu ya kujichanganya. Wiki iliyopita nilikwambia, nikamwambia kuna vitu vitatu vikiingia kwenye maisha yako havitakuacha salama. Nikasema cha kwanza ni marafiki. Marafiki wakiingia sawa sawa, na kwa sababu sisi hatujui kuchagua marafiki, na kuambia hawatakuacha salama. Kitu cha pili ambacho nilikwambia wiki iliyopita kwamba hakiwezi kukuacha salama kikija maishani ni pale unapopata hela ukiwa limbukeni. Hela haiwezi kukuacha salama. Badala ya wewe kuipangia hela, hela inakupangia wewe ufanye hiki. Siku moja nikawahi kusema hela inakuja na uzinzi, hela inakuja na ulevi, ila hela inakuja na mambo lukuki ambayo hauwezi kuyabeba. Matokeo yake kaburi linakuita. Lazima ujue ya kwamba tunahitaji, unapopata fedha, acha Mungu atawale maisha yako. Akitawala maisha yako, utaweza kuitawala hela. Kwa lazima ujue hiyo ni juzi. Na nikasema kitu cha tatu ambacho hakiwezi kukuacha salama ni Delila akiingia kwenye maisha yako. Kama Samson alikuwa salama, hakaja akawa kipofu, wewe ni nani? Na Samson alizaliwa kwa ahadi. Na Jumapili nikasema mimi sikuzaliwa kwa ahadi ya Mungu. Inawezekana nilizaliwa na machicha ya mbege. Si tulizaliwa huko ulevini huko. Sasa yule kabla mama anabeba mimba, anaambiwa wembe usipite kichwani mwa mtoto huyu, anaambiwa kileo kisipite, anaambiwa hiki kisipite. Akazaliwa vizuri. Alipokuja kukutana na Delila, hakuona tena baba ni wa thamani, hakuona tena mama ni wa thamani, hakuona tena Mungu ni wa thamani. Biblia inasema wakamng'oa macho, akatembea hapo. Hivyo ndivyo vitu vitatu ambavyo vikiingia maishani mwako haviwezi kukuacha salama. Sasa hapa tunasoma kitabu hiki cha Hosea nabii, naye anatabiri, anasema neno moja tu, Ephraim ajichanganya na mataifa. Ephraim ni mkate usiogeuzwa. Mbele anasema wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Anazeeka hana habari. Si ndivyo anasema andiko lile? Maanake kuna kitu kipo ndani, kuna tatizo liko ndani. Roho anayotaka kuangalia ni ile kuondoa tu kile ambacho kimekaa. Anasema wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako kuna mgeni anakula nguvu zako. Tikisa tena, mwambie kuna mgeni anakula nguvu zako. Mwambie ndio maana kila unachofanya usogei. Ukifanya biashara usogei, kwenye ndoa usogei, kwenye kazi usogei, kwenye biashara usogei, hata wakati mwingine ukila huongezeki. Sisi tunafikiri kwamba wewe ni mfanya mazoezi sana ya kukimbia, kumbe hata mazoezi huna, ila kuna wageni wanakula nguvu zako. Kitabu cha Mithali 14:23. Kuna vitu lazima tujue. Wakati wa kutabiriwa tayari umeshatabiriwa, kuna kipindi cha kuchukua hatua.
Biblia inasema katika kila kazi mna faida,
Katika kila kazi, ngoja, amesema ni kazi fulani, amesema ni kazi fulani, ila kila kazi mna nini? Hata kubeba zege mna nini? Hata kuvunja mawe kuna nini? Hata kupasua kokoto mna nini? Hata kuuza maji kuna nini? Hata kuuza karanga kuna nini? Anasema katika kila kazi mna faida.
bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Tikisa jirani yako, mwambie hiyo hasara umejiletea mwenyewe. Mtikise hivi, usimtazame kwa huruma, mtikise, mwambie hasara umeleta mwenyewe. Mwambie tatizo lako wewe ndio limeleta hasara kwenye familia, umeleta hasara kwenye kazi za mikono yako, Tu we shetani, maneno yako hayo hayawezi kukufanya ukafanikiwa. Kwanza thamini kile unachokifanya, kiheshimu kile unachokifanya, kione kwamba kina thamani. Anza kuumba mambo mazuri kwenye kile unachokifanya. Mithali 31 pale 23 tulikuwa tunazungumza kwamba kila kazi na nini, ila maneno ya midomo yako. Maneno wewe basi, hata kama inakuwa ngumu, si ubebe hata maneno yangu tu machache niliyosema siku ile, nikasema sitaki kununua hii nyumba kwa kukopa. Si nilisema hivyo? Na nikamsema kabisa tarehe 30 mwezi wa 9 tutalipa. Nikamwambia mzee Palanjo na mzee Chaula na mzee Mwesakifu mkaandike tunalipa tarehe hiyo. Akachukua advance akasema ambaye hatalipa kama mtakuwa hajamaliza hatudaiani. Nikasema hatudaiani na advance hiyo na hela hakuna. Lakini ilipofika tarehe hiyo tumelipa. Tena mama akaenda anacheka kabisa, sasa kumbe kanisa hili lina hela. Hajui tu kwamba tumejikaba. Sikia nikueleze, fanya maamuzi magumu. Ukisema ninaenda Mbagala, usifike pale Mtondani ukaenda Kariakoo. Lengo lako ni Mbagala, hakikisha unafika Mbagala. Na kilichosaidia kwenye kanisa hili mpaka tukafika tulipo, tukisema hela hii ni ya kitu fulani, utaimba mpaka tugeuze. Haigeuzwagi hapo hapo, hata kama hakipo itasubiri. Fanyeni maamuzi. Unachukua hela, nataka nianzishe mtaji wa nini? Wa kuuza nyanya. Imefika katikati, ngoja nianzie kuuza madela. We, neno la kwanza lina nguvu. Yaani lile la kwanza ni Mungu. Hili la pili ni adui kakuletea. Ndio maana hata watu wengi utakuta kwamba samahani niongee tu kidogo hapo, sio vizuri sana. Aliyekuwa na mchumba wa kwanza yule anaweza akawa alikuwa Mungu. Alafu ghafla akaja kujitokeza nani? Delila. Na Delila ana nguvu kuliko yule mwingine. Kwa sababu anakaba mpaka penalty. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba sio kila unachokiona ni dhahabu, mengine ni sura tu. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujue maneno ya midomo yako yameharibu ndoa, maneno ya midomo yako yameharibu watoto, maneno ya midomo yako yameharibu familia, maneno ya midomo yako yameharibu hatima ya maisha yako.
Zaburi 18 mstari wa 5, Biblia inasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikinikabili.
Anasema kamba za kuzimu zimenizunguka. Yaani kila unapotaka kuinua hatua kwenda mbali hauwezi kwenda. Hapo anasema mitego ya mauti imenikabili. Mwambie jirani yako, kwa nini magonjwa kila siku yanakujia? Leo pressure, sukari, mgongo, kiuno. Yaani unakuta hasa wamama, yaani wametegwa wakakamatika. Anasema mitego, kamba za kuzimu zimenizunguka. Kwa lugha nyingine, kuna kila unapotaka kwenda hauwezi kwenda mahali popote. Kila unachotaka kukifanya hauwezi kukifikia. Kila unachotaka ukione hauwezi kukiona. Una bidii sana lakini umefungwa. Una bidii sana kwenye kazi, una bidii sana kwenye familia, lakini umefungwa. Alafu bahati mbaya waliotufunga hawakai mbali. Tuko nao wengine humo humo ndani, wengine majirani zetu wametuzunguka. Na hakuna kitu kizuri kama kuku wa kutega kwa jirani, kwa sababu we ni mbali na we ndivyo ulivyotegwa. Kwa hiyo lazima ukate hiyo kamba, lazima utegue huo mtego. Nje ya hapo, kipindi tulicho nacho, hii miezi iliyosalia hii, wako watu ambao wanaitafuta roho yako, wako watu ambao wanaitafuta maisha yako, wako watu ambao wanatafuta damu yako kuweka alama. Unaweza ukajikuta wewe uko kanisani leo, kesho hakuna wewe. Kumbe kuna watu walikuwa wanakuvizia tu usogee Sisi tulimpenda, Bwana akampenda zaidi. Una uhakika ni Mungu kampenda? Sio kila anayekufa ni Mungu basi. Mzee Bawani, sio kila anayekufa ni Mungu kampenda. Wengine wanatangulizwa mapema. Tazame jirani yako, mwambie, hebu mtazame jirani yako sasa. Mwambie angalia unavyojiremba, lakini bado unakuwa yani hata haieleweki. Ongea na mwanamke aliye jirani yako, mwambie angalia tu unavyojitahidi. Mwambie angalia tu unavyojitahidi na mafuta ya kila aina, lakini sura inaparara. Haibadilikagi, haitokagi tofauti. Mpaka unakaa kwenye kioo unasema hivi ni mimi au unajishtukia mwenyewe, unajiona kama mdoli. Acha Mungu akaondoe hiyo kamba ukaione nguvu. Acha Mungu akaiondoe kamba. Unapokuwa kwenye biashara ukaone faida. Yale maneno yaliyotamkwa kwenye kazi ya mikono yako Bwana akayaondoe. Kuna watu kazi yao ni kutamka tu, hata sogea huyu, hata vuka huyu, watoto wake hawatakuwa hivi huyu. Sikia nikueleze, kuna watu wengine hawajakusaidia kulea wala kuzaa, lakini ni hodari wa kutamka maneno. Kama huna madhabahu utapotea. Na tatizo sio kila madhabahu ni yako. Ndio maana maandiko yanasema usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo. Nikagundua kumbe ile andiko nilikuwa sijaliangalia ile nilihubiri jana. Nasema hey, kumbe sio kila mahali unapaswa kutoa nini? Sadaka. Hapo nilipotafakari ile andiko lile nikagundua hata kule Uchagani wazee japo walikuwa wapagani, hawezi akatoka kwenye ukoo kwa Masawe akapeleka kwenda kuchinjia mbuzi wake kwenye ukoo kwa Mushi. Wanakuambia ipokelewagi. Lakini kaburi si kaburi kama hili tu. Umeona watu wa duniani walivyo akili kuliko sisi wa Pentekoste.
Ayubu 9:31 inasema, lakini utanitupa shimoni,
Lakini utanitupa shimoni.
nami hata nguo zangu zitanichanikia.
Hapo hapo. Yaani mpaka na nguo zinakukataa. Yaani wewe mwenyewe hali yako ilivyo mpaka na nguo inakukataa. Muulize jirani yako, hivi leo asubuhi mpaka kuja kanisani umebadilisha nguo mara ngapi hiyo? Anatoa hii, anavaa, imekaa kama mfuko. Hii imekaa kama gunia. Yaani unabadilisha nguo zote ni zako, ulishona mwenyewe. Acha Mungu hiyo nguo leo, ile roho ya kukinai nguo yako mwenyewe kaanguke.
Samueli wa pili 22. Kamba za kuzimu zilinizunguka,
Kamba za kuzimu zilinizunguka,
mitego ya mauti ikanikabili.
mitego ya mauti ikanikabili.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake.
Hapo pamoja na mapito tunayopita, pamoja na misukosuko tunayokutana nayo, pamoja na vifungo vyote tulivyo navyo, tunahitaji twende msalabani. Nasema tunahitaji kwenda msalabani. Nasema tunahitaji kwenda msalabani. Na Mungu atasikia tu, atatufungua. Shida kubwa inayotutesa au inayotesa kanisa la leo, yaani mhubiri amekuwa ndiye Mungu. Na mimi nawaambia kadri miaka inavyokwenda, kama hatutamtafuta kwa Mungu kwa bidii, tuje turithishe kizazi chetu nyuma, hakutakuwepo na muombaji. Kwa sababu haturuhusiwi kuomba siku hizi. Ukifika tu inua mikono, sema Bwana Yesu, nakataa roho maskini, nenda. Nilikuwa nasikiliza redio moja jana, naipenda sana kusikiliza. Jamaa mmoja akasema leo kuna mafuta ya moto. Kwenye hayo mafuta ukinunua ukienda nayo nyumbani kwako, siku 15 utakuwa umepata gari ya kutembelea. Nikasema sijui nianze mimi. Sasa baada ya muda akasema msisahau ule mchango tuliosema kwa ajili ya kununua gari ya mhubiri. Kumbe kwa habari ya mhubiri huyu, yeye anahitaji kuchangiwa. Kwa habari ya mshirika ili apate gari anahitaji mafuta. Hapana, kama ni mchango tupitishe, tutapitisha wote, na tunahitaji.
Tufanye kazi kwa bidii. Nikasema kumbe ndio hapo tu tunapodanganyikana kwamba mimi nikihitaji gari kanisa lichange. Lakini wewe ukitaka gari, chupa ya mafuta tu. Siku 15 umenunua gari. Na mafuta yenyewe kila ukinunua 40,000. Alafu kuna kali hiyo kuweka mguu kwenye kiatu cha Masawe, unakuja na 40,000, Mungu anakupa wese la Masawe. Siku hizi kuna rahisi, yaani huhitaji kumtafuta Mungu kwa gharama. Kupata mafuta ya nabii ni kuweka tu mguu kwa hela. Ni rahisi mambo siku hizi. Na ndio tunapokwenda, hatutakuwa na kanisa tena lenye nguvu, hatutakuwa na kanisa lenye uwezo wa kupambana na nguvu za giza, hatutakuwa na kanisa lenye uwezo wa kupambana na mizimu na majini, kwa sababu sisi tumeamini kwamba kila kitu ni hela. Na nataka nikwambie, hela haiwezi kukusaidia, ila iko neema itakusaidia. Nasema iko neema itakusaidia. Nasema iko neema itakusaidia. Wanga na wachawi hawatakuweza kwa sababu neema ya Mungu ipo. Hata kama watakuloga, tutatembea, watatuona tunatembea. Hata kama wako wachawi kwenye majumba yetu, wao wataanguka, sisi tutakuwa salama. Hatufi. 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 Hawatuwezi. Hawatuwezi. Neema ya Mungu ni ya kutosha. Uwezo wa Mungu ni mkuu. Acha watembee uchi, tutakaa juu ya miguu yao. Nani anakuambia utapatikana wewe? Mwambie jirani yako, mjue sana Mungu. Nimependa ile neno la yule binti. Mjue sana Mungu ili na nini? Ndipo mema atakapofanya nini? Atakapokujia. Wiki iliyopita tulikuwa na kanuni tu za Mungu ili ufanikiwe. Leo tumekuja hapa kuondoa alama mambo mangapi? Mawili. Mawili, yako sita. Leo tunamaliza na mawili. Mawili. La kwanza ilikuwa ni roho inayoharibu uchumi wetu. Ndio tunataka tuombe pamoja. Alafu ya pili ni ile roho inayovutia maisha yetu kuzimu. Yaani maisha yetu yamekuwa ya ovyo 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 ovyo. Wa kuugua ugua ugua ugua, wa kupoteza poteza poteza, alafu unaota mara unafukuzwa, mara unakabwa, unaota mara uko na waliokufa, unaota mara bibi anakupa nini? Kibuyu. Wewe unatoaje kibuyu na umeokoka? Kuna vitu lazima tupambane navyo. Mara daktari anakuambia unajua wewe huwezi kumaliza miezi mitatu. Kwa nini nisimalize? Daktari aliwahi kumuumba mtu? Mwambie jirani yako miaka yako inakuja. Kwani nikuulize swali, kama Mungu tu alimtuma Isaya kwa Hezekia, akamwambia kamwambie atengeneze mambo yake anakufa. Si ndivyo alivyomwambia? Alafu ghafla Isaya akageuka nani? Ukutani. Akasema, Mungu kumbuka nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Sasa pale kuna lile la ukamilifu tu, lakini inawezekana alianza kwanza, kumbuka nilimdhulumu fulani, kumbuka nilifanya hiki, kumbuka nilifanya hiki, alafu kumbuka hata ya machache mema. Usilazimishe kujifanya eti umetenda mema wakati huko nyuma una makando. Anza kwanza kwenye makando kando, alafu unaambia kumbuka hata hili, sikukutolea hata hela yangu kwa ajili ya ufalme wako. Ile tu ndio namkumbusha Mungu. Ndio ghafla Mungu akamwambia, wewe Isaya, rudi. Alikuwa hajafika anakoenda, kamwambie nimemponya na siku zake nitaongeza. Akaongezewa miaka 10 na ngapi? Sasa kwa nini leo tusiyamwambie Mungu hata kama daktari alisema mzazi wako atakufa, kuna miaka 15 mbele? Inawezekana. Inawezekana. Nakumbuka wakati babangu anaumwa, tulimleta hapa, tukaenda kwa daktari mmoja kule. Kwanza tukampeleka pale hapa Mikocheni Hospital. Ndio namaliza. Yule daktari mmoja akaniambia, mzee wako ana miaka mingapi? Nikamwambia 82. Kama amebakiza ni kama mwaka mmoja tu. Nikamuuliza, una akili?
Kama ni mwaka mmoja ningempeleka hospitali wa nini? Nilimuuliza tu, una akili? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi mchungaji, mimi naiona miaka 20 mbele. Nani anatakaga kupoteza mzazi wake? Neno utakalo likiri linakuganda. Linakuganda. Nikatoka pale wala sikutaka dawa zake, nikaenda sehemu nyingine. Yule bwana akachukua vipimo akaniambia, huyu mzee mpe tu matunda matunda, vidonge vya vitamini hivi. Nikachukua vile vile hizi nutrition hizi nikampa. Saizi anaenda porini kulima, anaingia shambani, ukimkuta tena amekuwa kijana kuliko mimi. Ningesikia lile neno bado mwaka mmoja tu amalizi mwaka, ningeitwa nani? Yatima.
Kuna vitu hata wewe umekiri, ndio maana mmepoteza familia. Kuna mambo umekiri, ndio maana umepoteza kazi. Kuna mambo umekiri, ndio maana umepoteza kila kitu. Leo nataka nikwambie, geuza maneno yako.
Mpaka leo mimi babangu yupo, na kesho kutwa mwezi wa 11 tutakuwa naye hapa. Anapanda basi anaenda kulima, na safari kaenda kalima kavuna, na mwaka ushaisha. Naiona miaka 10 na wewe sijui unaona mingapi kwa wazazi wako. Na kwa taarifa yako, usione mzazi wako anakutesa kuwepo. Ile kuwepo kwa mzazi wako ndio anwani, ndio hiyo anwani unayoitumia wewe. Akiondoka anwani haipo. Ndio maana mzazi akiondoka
Iwepo. Huwezi kujua mzazi wako ni wa maana mpaka siku ameondoka.
Ndio utajua kile wewe ujambo, ile tu ilikuwa baraka. Alafu uko mjini hapa hata buku humpi mzazi. Wewe unakula mwenyewe tu viazi, mbatata nini. Nikushauri tu ili kurenew agano lako la mwaka huu, jitahidi sana kabla ya mwaka hujaisha, mpelekee hata mzazi wako 50,000 basi. Halo? Wewe si umezoea kupeleka buku 5, buku 4, buku 10. Jitune, shusha 50. Haijalishi ana hela au hana, wewe ipeleke. Na ukipeleka utaiona nguvu ya uponyaji kwenye maisha yako. Utaiona nguvu ya uponyaji kwenye amani yako. Sio shilingi 10,000 tu, 20,000. Hizo zilipendwa. Jiminye, piga 50.
Alafu utaona Mungu anafungua mlango kule na kwako anafungua.
Ukitii utakula mema, usipotii hautafanikiwa. Andiko linabakiki kuitwa neno. Kwa nini sikutaja milioni? Kwa nini sikutaja laki? Lakini tangu kwenye maombi jana juzi kwenye mkesha, sikia tu waambie wafungue baraka kwa shilingi 50,000 kwa wazazi wao, baba yao au mama yao. Mwingine anasema ataenda kunywea pombe, haikuhusu wewe, peleka hela. Hivi nikuulize swali, kwani akienda kunywea pombe wewe nakuuma sana? Ameokoka yule? Eti mzee Barani, mzee Barani tusaidie. Tunaruhusiwa kutoa tusitoe? Kumpa mzazi hela ni wajibu, sio kumpangia. Kama vile ambavyo Mungu anatupa hela tujengee, tunaamua kununua magari. Na Yesu angetunyima. Kwa hiyo ukiweza kufanya fanya, ukishindwa acha. Ila amani ya Kristo iamue moyoni. Lakini naliona hili litafungua malango yako, litafungua mbingu zako.
Ndio ufunguo pekee
utakaoweza kukutoa hapo ulipo. Nataka tuombe hayo mambo mawili tu. Jumapili ijayo tutaenda tena mawili, Jumapili nyingine mawili, alafu tutaomba kwa pamoja. Itakuwa na siku moja ya maombi, kuabudu na kuomba kwamba Mungu, haya mambo sita yote nahitaji kuziondoa hizi kamba. Hebu nataka uombe kwa dakika chache tu.
Naiona nguvu ya kuangusha falme, naiona nguvu ya kuangusha madhabahu, naiona nguvu ya kuharibu kila
alama, kila kamba ambayo ilifunga miguu yako, ilifunga mikono yako. Kumbuka, wanga na wachawi tunazunguka nao.
Tunakaa nao, tunafanya nao kazi, iko nguvu.
Uninyunyizia maji
Yes, Lord. Waka.
wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, nakupenda, uninyunyizi
Yes, Lord. Jinsi ya ema
wakati
wakati
hauachi ninyauke.
wati ninyauke ona kupenda. Wamenizingira maadui zangu, wamenitegea mtego, maadui zangu wamefunga kamba ni miguu yangu nisiweze kwenda mbali. Bwana Yesu, ninatubu kila eneo ambalo kwa maneno yangu nalitenda dhambi, nalidharau kile ninachokifanya, nalidharau kazi ya mikono yangu, nalidharau biashara yangu, nalidharau watoto wangu. Leo ninaomba rehema na naomba unisamehe. Nipe neema ya kuanza mwanzo mpya, nipe neema ya kuanza mwanzo mpya, niondolee marafiki wasiofaa maishani mwangu. Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda. Amen. Pe Bwana makofi.